Kile mnachokipost kwa mwezi mzima ni 61 million. Yaani unarejea milioni 61 kwa mwezi mmoja, na leo nitapost hizo muone. Milioni 61, maana yake ukiweka tangazo lako linaangaliwa na watu milioni, limeangaliwa na macho milioni 61. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna kazi tuliifanya, ndio maana imetufikisha hapa. Sitaki kusema kwamba mimi ni mkubwa sana, lakini kwenye eneo la social media, kwenye football, sioni taasisi wala mtu binafsi ambaye anajaribu wala kuvaa viatu hivi. Kwa hiyo ndio maana hao wanatumia hiyo fursa. Sio vizuri kujikweza, lakini binadamu unatakiwa ujisemee. Kuna wakati ukiacha tu mambo ya eleelee hivi watu hawasemi. Kuna umaalumu fulani, hapana. Ni waase wote mnaotumia social media, na hasa kwa wachezaji wetu. Ningependa tuwe na mabrand ambassadors wa kampuni nyingi tofauti tofauti, kupunguza makali ya maisha. Sisemi kwamba nakujisifu, lakini alhamdulillah mimi wakati mwingine salary siangalii, kwa sababu hawa wakubwa wanakuwekea mzigo, inapunguza makali ya maisha. Na wachezaji wana umaarufu mkubwa. Nilikuwa nawaambia siku moja kwenye semina wachezaji wetu wa Yanga, nikaambia jina kubwa kama la Fiston Mayele au Faisal Salum au Sure Boy anahitaji awe na makampuni mengi nyuma huko. Au mchezaji kwa mfano juzi yule alioshinda tuzo ya mfungaji bora, ile kama anapata management nzuri peke yake, ile tuzo inaweza ikamuingizia mapesa mengi sana nje ya uwanja. Lakini nani anafanya kazi hiyo? Maagent wa wachezaji wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Mameneja wao wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Au tunabaki kuwasifu tu kwamba fulani anafunga goli zuri sana, limechaguliwa kuwa tuzo bora, goli bora na ameshinda tuzo Afrika? Au tunabaki kuwasifu tu Mayele ni striker hatari sana? Au tunabaki kuwasifu tu Fei Toto kapiga shuti mita 40? Tutoke sasa huko, tuwatafutie hawa clients wetu endorsements, na haziji kwa kukaa tu ndani umejifungia au kwa kuandika tu mtandaoni. Hawa watu washakuwa wakubwa sana, vinginevyo watamaliza karia yao fupi ya kucheza mpira ambayo ina muda mfupi. Mpira huwezi kucheza ukifika umri wangu, utacheza kama ukishafika miaka 40 mzee, utakuwa unachekesha tu. Kwa hiyo na miaka kati ya 17 mpaka 30, 32, umejitahidi 34, hapo tena unaelekea jioni. Sasa huo muda mfupi huo, tutafute namna ya kujiandaa na maisha baada ya kustaafu mpira. Flus nyingine nje ya karia yako. Ndio wachezaji wakubwa wote waliofanikiwa wamefanya hivyo. Mimi nakuja na mpango kwetu pale ambao utafanya sasa isiishie kwa Haji tu. Wachezaji hawa wote hawa wakubwa wakubwa hawa tutafute namna ambayo ya kuwapa hizo deals. Hatutaki baadaye baada ya karia yao tuanze kupigana mizinga bila sababu, alafu tuanze kuwacheka, nimemkuta fulani bwana kavaa kanda mbili posta anapanda basi na alikuwa star. Wakati wetu ni huu, hauji mara mbili. Wakati wetu ni huu. Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena ndugu zangu wanahabari. Always nimekuwa support yenu kwangu haina mfano, na niwashukuru sana. Tuendelee kufanya kazi yetu, lakini pia tuendelee kusaidia jamii au taasisi hizi ambazo zinatusaidia sisi kwa namna moja au nyingine. Unajua ukishalipwa hawa unasaidia na uchumi wa nchi, unakatwa kodi. Sisi mzee, kwa mfano mimi nikimaliza hapa tu, rafiki zangu wa TRA watanitumia message, tumeona mzee. Tumeona mzee. Kwa hiyo nikikatwa kule, maana yake na serikali inajiongezea mapato kwa namna moja au nyingine ambayo inasaidia katika kutekeleza majukumu yao na kupeleka uchumi wa nchi mbele.
Kwa hiyo sio jambo ambalo lina faida tu kwa Haji na familia yake, lakini lina faida vile vile kwa nchi. Nawashukuru sana, lakini niwape hongera sana klabu yangu, haijawahi kusita. Young Africans lazima niwapongeze sana. Kusema kweli, yani wewe ili mradi uambie bwana kuna deal hii nimepata. Mnasemaje? Hersi Senzo go ahead. Ghalib nenda. As long as haivunji deal zako na Young Africans, haikuzuii kufanya kazi zako. Hawajawahi. Ndio maana umeona katika kipindi cha mwaka mmoja nimepata endorsement nyingi kuliko miaka yote niliyokuwepo huko nyuma. Kwa sababu huko hakuna urasimu. Hii Yanga bwana, kusema kweli mmenifanya yani kuna wakati mpaka najiuliza, nilichelewa wapi? Sasa ningekuwa na madili zaidi ya 800 mimi. Wallahi watu wa Yanga wamekuwa very humble kwangu, wamekuwa wepesi kwa kila kitu. Nisipowashukuru hawa, nitapata dhambi. Yaani hawasiti, na ili nalitoa moyoni ndugu zangu. Hebu nichukueni tu katika kipindi cha mwaka mmoja huu, makampuni mangapi yamekuja kufanya biashara na mimi?